Harmonize toka mwaka huu 2025 umeingia, amekuwa akisema kwamba anaamini ndio mwaka ambao anakwenda kushinda tuzo za Grammy, yani tuzo za msimu huu zinazofuata, basi anaamini atakuwa miongoni mwa washindi wa tuzo hizi za Grammy, na anaamini atafanya hilo akiwa na mwanamke wake Abby Chams. So unafahamu moja ya story kubwa ambazo zime make headlines leo kwenye mitandao duniani ni issue ya Chris Brown kushinda tuzo ya Grammy kupitia albamu yake 1111. Imekuwa ni miongoni mwa story ambazo kiukweli zimewagusa mashabiki wa Chris Breezy baada ya kuzikosa kwa muda mrefu. So Harmonize ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba last Grammys before they nominate Konde Boy. I love to see Chris Brown winning. Queen B and Jay-Z, it's a moment I'm waiting for life. I know Furaha will do that. Save this. So anasema kwamba hizi ni Grammy za mwisho baada ya Chris Brown kushinda, zinazofuata Harmonize atakuwa nominated yeye kama Konde Boy. Lakini pia hapa anasema amemtaja Queen B akimaanisha Beyonce and Jay-Z. Anasema hii ni moment ambayo anaisubiri kwa hamu kubwa sana. So anajiona yeye na queen wake Furaha ambaye ni Abby Chams. Anasema anaamini Furaha atafanya hili. So wakiwa wawili wana uhakika wa kushinda Grammy. I don't know. Anasema never say never. So lolote linaweza likatokea as long as wamedeliver mziki mzuri, basi milango iko wazi. Sehemu nyingine ameandika we see them winning every day. Funny how them get mad when bad boys win last like Breezy. The GOAT. Mshindi wa mwisho ndio mshindi mpya. Ukicheleweshwa na wanadamu, tambua kuna mahala Mungu anakuwaisha. Coming for you Grammy. Save this. So ndio hivyo, Konde Boy ana ndoto ya kushinda tuzo za Grammy na anasema anaamini atalifanya hili na mwanamke wake Furaha. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.